Unafahamu namna ambavyo Zari kipindi cha hivi karibuni alikuwa Tanzania kwa ajili ya shughuli zake, lakini pia alikuja kwa ajili ya kumletea Diamond watoto wake, na hiki ndicho kipindi ambapo Diamond pia alikuwa na gari yake ya kifahari aina ya Escalade. So maswali yalikuwa ni mengi sana. Je, Zari anahusika pia kwa kumshauri Diamond kwenye hiki ambacho alikifanya, kwa sababu tuliambiwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakimshauri makubwa sana kipindi wako kwenye mahusiano. So kwa kuwa ni mzazi mwenzie, bado anaendelea kumtakia mema zaidi. Tukaona gari la kifahari, lakini mengi yakazungumzwa. Utaona watoto wengine labda wakipanda hilo gari na vitu vingine vingi vikaongelewa. Sasa hiki ambacho amekifanya Mama Naseeb Junior, namzungumzia Tanasha Donna, kimetafsiriwa kama reply Zari kwenye kile ambacho alikifanya, kwa sababu ameshare video tofauti akiwa kwenye gari aina ile ile kwa ndani muundo. Sijui kama itakuwa ni gari lile lile kama ambalo tuliona kwa Diamond, lakini muundo ndani uko vile vile, na ameamua kuzishare hizi video kupitia Insta story yake bila kusema chochote. So hizi ni video kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna akiwa anafanya mchongo huu hapo, na azishuhudie mwenyewe kupitia SamMisago TV. Sijafahamu bado kama kweli kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha na Zari hawako sawa kitakuwa ni kweli, lakini endelea kufuatilia, na hiki ndicho ambacho amekifanya Tanasha akiwa njiani kuelekea kwenye moja kati ya interview siku ya leo. Video na gari ambalo kwa ndani ni la kifahari sana kama lile ambalo Zari aliweza kupost akiwa nyumbani kwa Diamond Platnumz na kumsifia kwamba amelipenda na ni zuri na vitu vingine kama hivyo. Lakini stories zingine ambazo ziko mtandaoni ni kwamba Tanasha pia amemchezeshea unfollow Diamond Platnumz kwenye official account ya Naseeb Junior. Tunafahamu Tanasha ndiye ambaye ana run ile account ya mtoto wao na ameweza kufanya hivyo, na imekuwa pia ni story nyingine kubwa huko mtandaoni. So chukua time yako pia kumwangalia Tanasha hapa. Maoni yako yatakuwa ni muhimu sana. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa na sisi, endelea kufuatilia DSTV. Sasa hivi kama unafahamu kuna Euro inaendelea, so endelea kufanya hivyo. Kama una kifurushi chako cha DSTV jiunge ili uweze kuangalia mechi zote, lakini kama bado hujajiunga na kuwa mwanafamilia ya DSTV, fanya hivyo kununua kingamuzi chako uendelee kuenjoy offer na burudani tofauti kutoka kwao.